Ni eneo la Forodhani pembezoni mwa mji mkongwe maarufu Stone Town kisiwani Unguja. Hapa tunakutana na kundi kubwa la vijana na watu wazima ambao hupata mkate wao wa kila siku kupitia usafirishaji wa watalii kwa kutumia vyombo asilia ambavyo ni maarufu sana eneo kubwa la pwani ya Afrika Mashariki. Boti za miti ambazo huvutia wageni kuzitumia.
Inafikia kipindi kwamba hata ukiwaletea hizi boti za speed boat huwa hawazitaki wao, huwa wanapendelea sana hizi local boat kutokana kwamba yani ni wanapendelea kile uhalisia wa Mzanzibari halisi, kitu gani ambacho kinachofanyika. Na mara nyingi huwa wanakubali kwamba hawataki hata waone zile boti zinakwenda kwa mashine, wanapenda sana tuwe na kitambaa ili tunakwenda kama vile sunset kwenda na kurudi. Kwa hiyo huwa wanaenjoy sana, na ndo kitu ambacho kinatusaidia kwamba vijana wengi kupata ajira na kujiajiri sisi wenyewe.
Vyombo hivi huendeshwa na nahodha mmoja kupeleka na kurudisha wageni kwenye visiwa vidogo vyenye kuzunguka mji mkongwe. Kwa manahodha na waongoza wageni, usalama kwa wageni ni suala la msingi linalopaswa kuzingatiwa.
Kila siku zikenda wanaongezeka, wanaacha kutumia boti zile ambazo kama fiber, wanakuja boti zetu, na vile vile wanaamini hizi boti, tunashukuru kwa hilo. Na kwa kweli sisi tunajaribu kufanya kazi zetu kwa ufanisi ili za usalama zaidi. Tunahakikisha kwanza boti hapa haliondoki bila kuna life jacket za kutosha katika boti. Tuna idadi ya wageni vile vile, kila boti hapa at least tunachukua wageni 10 tu, haizidi.
Kamisheni ya Utalii au Wizara ya Utalii isimamie hili kuwasaidia au kuwasajili hawa wenye vyombo, kuangalia hizi boti, je, ziko vizuri au ziko vipi?
Kamisheni ya Utalii visiwani Zanzibar inasema vyombo hivi vimekuwa chanzo kikubwa cha ajira na huvutia wageni wengi wanavutiwa na udumishaji wa vyombo vya asili kwenye usafiri wa baharini.
Kipindi walipokuja Warusi hapa Zanzibar, kipindi cha corona, Warusi wengi sana walikuwa wanakimbilia kwenye usafiri ule wa maboti kwa sababu hakuna katika nchi zao, walikuwa wanasikia katika historia tu, lakini imekuwa ni faraja baada ya kufika hapa Zanzibar na kuziona zile boti zenyewe ambazo walikuwa wanasikia katika historia. Baadhi ya nchi nyingi sana duniani hamna, isipokuwa hapa Zanzibar umebakia na tunauendeleza.
Mashua, jahazi na mitumbwi ni miongoni mwa vyombo vya usafirishaji wa abiria na mizigo ambavyo ni chanzo muhimu cha ajira visiwani Zanzibar kwa kuajiri kundi kubwa la watu.